Nikaanza kumuuliza, nitakwambia nini nikikuona? Kwa sababu wapendwa, tutambue kwamba mambo tunayofanya humu ndani hayaishii hapa. Iko siku tutasimama mbele ya mfalme na tutatoa hesabu. Sijui story yako itakuwaje. Utakuwa na cha kusema ama utakuwa na story mingi. Ninaamini Mungu kwamba unakaa kwa njia inayofaa ili unaposimama mbele yake usikose kitu cha kusema. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi kwa sababu ya muda wetu, ninaomba tukasome maandiko. Sijui msomaji wangu kama tusome Yohana 6, tutaanzia 5 mpaka 11.
Hallelujah. Yohana, soma na Kimombo. John 6 from 5 to 11 says this. When Jesus looked upon and saw a great crowd coming towards him, he said to Philip, "Where shall we buy bread for these people to eat?" He asked this only to test him, for he had already had in mind what he was going to do. Philip answered him, "It will take more than half a year's wages to buy enough bread for each one of to have a bite." Another of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, spoke up. "Here is a boy with 5 small barley loaves and 2 small fish. But how far will they go among so many?" Jesus said, "Make the people sit down." There was plenty of grass in that place, and they sat down. About 5,000 men were there. Then Jesus took the loaves and gave thanks and distributed to those who were seated as much as they wanted. He did the same with the fish. Amen.
Endelea kidogo. Mpaka umefika 11.
When they had all had enough to eat, he said to the disciples, "Gather the pieces that are left over, let nothing be wasted." So they gathered them and filled 12 baskets with the pieces of the 5 barley loaves left over by those who had eaten. After the people saw the sign Jesus performed, they began to say, "Surely this is the prophet who is to come into the world." Jesus, knowing that they had intended to come and make him king by force.
It's okay. Hapo ni sawa.
Amen.
Matendo ya Mitume 2:44 mpaka 47.
40, 11, 2, 40,
4 to 47.
40 to 47.
44.
44 to 47. All the believers were together and had everything in common. They sold property and possessions to give to anyone who had need. Every day they continued to meet together in the temple courts. They broke bread in their homes and ate together with glad and sincere hearts, praising God and enjoying the favor of all people. And the Lord added to their number daily to those who were being saved. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona na unanisikia, hebu punga mkono hewani. Amen. Mchana wa leo ninashuku ni kama ninataka kurudia kitu ambacho nimesema. Na hiyo ilikuwa imenisumbua. Nikaenda kwa daftari zangu zenye mimi nikihubiri mahali naandika tarehe na mahali na ujumbe ili nijue Unajua ukirudia ujumbe mahali pengine inaweza leta shida, si ndio? Sasa nimetafuta daftari zangu, hiyo hiyo nilihubiri hapa mwisho imepotea. Sasa nikirudia, Wafilipi 3:1 inasema si vibaya kurudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ukisikia narudia ujumbe, ni vizuri kwako ili uwe salama. Mimi hainisumbui. Inamaanisha labda kuna kitu ambacho tunahitaji kushika mahali pale, kwa sababu mjumbe hachagui ujumbe. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako anajitetea. Ninataka kunena kuhusu kuishi maisha ya imani. Sisi ni wateule. Sisi ni watu wa Mungu. Amina. Bwana asifiwe sana. Sisi ni watu wa Mungu. Tunaishi kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Lakini pia tunaposema sisi ni watu wa Mungu, inamaanisha kwamba inafaa tuishi kwa njia ambayo Mungu ataonekana katikati yetu tukiwa wawakilishi wake. Amen. Kwa hivyo tunaishi ili Mungu aonekane. Aonekane katikati ya wapendwa na aonekane kule nje, kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo. Sisi ndio mikono ya Kristo, sisi ndio macho ya Kristo, sisi ndio masikio ya Kristo, sisi ndio sauti ya Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunahitajika kuishi ili Mungu aonekane. Unaposoma Mathayo 11, ninaamini 28, 29, Biblia inasema, Yesu anasema, njooni kwangu mlio na mizigo na mliolemewa, na mimi nitawapumzisha. Alafu baada ya kupumzika anasema, mkishapumzika mvae nira yangu na mbebe mzigo wangu. Inamaanisha tumeokolewa ili tutumike. Amen. Tumeokolewa ili tuishi maisha yetu ili Mungu aonekane. Ina maana kwamba watu wakitaka kuona uaminifu wa Mungu inafaa waangalie kanisa. Wakitaka kuona upendo wa Mungu inafaa watu waangalie mimi na wewe, sisi ambao ni mwili wa Kristo. Uliza jirani yako, je, unaishije? Kristo anaonekana ama watu wanabaki wamechanganyikiwa? Amen. Sijui kama nimeisema hapa habari ya ndugu fulani ambaye alihitaji msaada kwa ofisi ya serikali. Na pale kwa ofisi inaonekana nimeisema vile mnaniangalia, lakini wacha nirudie tu, naweza badilisha kidogo. Sasa yule ndugu akafika kwenye ofisi anahitaji msaada fulani. Na kwa hiyo ofisi kulikuwa na walokole, kulikuwa na wateule wako pale, hata walikuwa na ushirika kila asubuhi. Kabla wafungue ofisi wanafanya ibada, wanamsifu Mungu, alafu wanaenda kwenye kazi zao. Sasa yule ndugu alipofika kwenye hiyo kaunta ya kwanza, alipojaribu kujielezea shida yake, mwisho wake akaulizwa, akaitishwa kitu. Kama wewe ni Mkenya unajua, si ndio? Amen. Akaitishwa kitu. Yeye akasema sisi kwenye ufalme wetu hatutoi kitu. Akawacha hiyo counter, akaenda akapanga line tena. Alipofika kwenye counter ya pili, story ikawa ni hiyo hiyo. Akasema na sisi hatutoi kitu, sisi tumeokoka. Akatoka kwa counter ya pili, akaenda kwa ya tatu, akaenda mpaka kwa nne, sasa karibu saa 7. Mwisho wake akachoka. Akarudi nyuma kidogo mahali anaonekana na kila mtu kwa ofisi nzima. Akasema jamani, kwa hiyo ofisi hakuna hata mtu mmoja ameokoka anaweza kusaidia mtu bila kuitisha kitu kidogo. Wakati huo ndio wapendwa wakamwambia, kuja kuja, wakamuita nyuma huku, wakamwambia unajua hakuendangi hivyo, unatumia hekima kidogo. Akasema hapana, mimi nimechoka, kila counter ninayoenda wananiitisha kitu, kwani ofisi yote hakuna hata mtu mmoja ameokoka? Wapendwa wakamuita kando kidogo, walimsaidia, hakutoa kitu. Lakini je, wewe ungekuwa mpendwa kwa hiyo ofisi, ushuhuda wako ungekuwaje? Ambia jirani yako, tukija ofisini tutajua kuna mlokole humu ama ulokole ni hapa kanisani. Tukikanyaga nje tunakaa kama raia. Hello? Bwana asifiwe sana. Mapenzi ya Mungu ni kwamba tuishi maisha yetu kwa staili ambayo Mungu ataonekana. Tunapoongea habari ya uaminifu wa Mungu, sisi inafaa tuwe waaminifu kwenye maeneo yale ambayo Bwana ametutuma. Na siongei kuwa waaminifu kanisani tu. In fact, tunachofanya kanisani siku kama hii, tunakuja kujaza, tunakuja kujichocha ili kuanzia kesho sasa ndio maisha ya uteule inaanza kuonekana. Amen. Bwana asifiwe sana. Huko nje ndio watu wanataka watu wa Mungu. Huko nje kuna watu wanasumbuka.
Wanatafuta mtu atakayetoa mwelekeo. Wanatafuta mtu aliye na suluhisho. Wanatafuta mtu aliye na neno la muda. Na si kwa neno tu, wanatafuta watu wanaomuishia Mungu ili kwa maisha yao yafanyike mfano kwamba hata wakati huu tunaoishi, wakati mgumu kama huu, inawezekana umuishie Mungu, inawezekana uwe mtakatifu, inawezekana uwe mwaminifu mahali ambapo Mungu amekuweka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi ni mwili wa Kristo, sisi ndio mikono yake, na sisi ndio masikio yake, na sisi ndio macho yake. Sisi ndio sauti yake. Tunapoongea inafaa watu wasikie Mungu, wasikie faraja ya Mungu, wasikie upendo wa Mungu, wasikie mwelekeo wa Mungu. Kwa sababu tukikosa kufanya hivyo kama mwili wa Kristo, tutakuwa tumeangusha Mungu wetu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Wagalatia 6:2 inasema kwamba tubebeane mizigo mmoja kwa mwingine. Na niliposoma hilo andiko nikajiuliza, basi kama tuko kwenye ulokole, kwa nini kuwe na mizigo? Kwa nini tuwe na mizigo? Niliposoma hilo andiko na nikalitafakari, nikatambua ya kwamba wakati mwingine kama watu wa Mungu, Mungu hatuondolei mizigo. Badala ya kuondoa mizigo, anatutumia wasaidizi ili watuondolee hiyo mizigo. So inaonekana mizigo ipo, lakini pamoja na mizigo sisi kama watu wa Mungu tuna msaada. Amen. So si kwamba inaondolewa, lakini Mungu anatuma watu wake wanakuja kutusaidia kubeba hiyo mizigo ili kwamba isiwe mizigo tena kwetu itulemee. Na hiyo ndio sababu ya ushirika kanisani. Kanisani tunachofanya zaidi ya mambo mengine, inafaa tubebeane mizigo mmoja kwa mwingine. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu katika hekima yake anaweka hitaji eneo moja na anaweka suluhisho mahali pengine. Alafu anahitaji kwamba watu wawe kwenye ushirika. Sasa kule kwenye ushirika ndiko utapata kwamba msaada inapatikana. Haleluya. Hii Reverend ni mzuri. Acha nisome namba. Haleluya. Tunaona hata upako imebadilika. Bwana asifiwe. Haleluya. So anasema tubebeane mizigo kwa mmoja kwa mwingine ili tutimize amri ya Kristo. Inamaanisha kwenye nyumba ya Mungu tunaposaidiana mizigo moja kwa mwingine tunatii sheria. Ni sheria ya Kristo. Na nikasema kwani inakuwaje kwamba Kristo anahitaji tubebane mizigo ikiwa sheria? Nikasoma Yohana 13:34 na 35. Inasema ninawapa amri mpya, mpendane nyinyi kwa nyinyi, vile nilivyowapenda nyinyi pendaneni, na watu wote watajua nyinyi ni wanafunzi wangu. Kumbe tunapopenda watu wengine, cha kwanza lazima tutambue kwamba sisi tumependwa. Tumependwa na Kristo. Kwa hivyo tunapopenda watu wengine, tunawapenda kwa upendo wa Kristo. Halo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapopenda, hatupendi kwa nguvu zetu. Tunapenda kwa sababu upendo wa Kristo uko ndani yetu. Na watu waliopendwa naturally, watu waliopendwa wanapenda. Watu waliobarikiwa na Mungu wanabariki watu wengine. Watu walioinuliwa na Mungu wanainua watu wengine. Watu wanaotambua kwamba Mungu anawajali, inakuwa tu like natural hao kujali watu wengine, kwa sababu wanajua hata hao wamejaliwa, hata hao wamependwa. Kama umekubalika na Mungu, hauwi na shida kukubali watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Amen. So tunaongea habari ya kuishi maisha yetu ili Kristo aonekane. Tukiwa mwili wa Kristo, mahali popote tulipo, lazima agenda za Kristo ziende mbele. Lazima sauti ya Kristo hiyo isikike. Lazima matendo ya Kristo yaonekane. Na huo ndio ulokole, huo ndio uteule. Bwana asifiwe. Yote tulio nayo katika nyumba ya Mungu hii si ya kwetu. Sisi ni wasimamizi. Kizungu inaitwa steward. Na nimejaribu kuangalia kwenye Kiswahili ile jambo ninazoona karibu ni caretaker, na caretaker pia ni kizungu. Sasa wewe hapo kwa steward na caretaker, Wewe weka neno ambalo linakushikilia. Wote tunajua kazi ya caretaker. Caretaker kazi yake ni kuhakikisha plot inakalika. Amen. Usafi, usalama iko sawa sawa. Na watu wanalipa rent. Amen. Watu wanachukia sana. Kama uko hapa wewe ni caretaker, wewe fanya kazi yako. Wewe kuwa tu mwaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 4:2 kwamba wasimamizi, caretakers, wanahitajika kuwa faithful, kuwa waaminifu. Kama watu tunaosimamia, kama tunako waangalizi wa neema za Mungu, lazima tuwe waaminifu. Kila kinachofanyika katika nyumba ya Mungu kinafanyika kwa neema, na wanachokifanya wanafanya hivyo kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo unapokuwa mwaminifu kwenye maeneo yako, unakuwa mwaminifu kwa neema ambayo Mungu ametupatia. Na sisi wote katika nyumba hii hakuna mtu hana neema. Lazima kuna kitu unaweza kufanya, na ndio sababu Kristo amekuleta kanisani. Kanisani hakuna huduma ya kukaa chini, hakuna huduma ya, hakuna mashabiki kanisani. Wote wote tunacheza. Kuna mpendwa hapa alisema usicheze tu midfield, cheza mpaka maeneo yote. Lakini kuwa kiwanjani unacheza, hamna nafasi ya kukaa kando kando ukiangalia na kutazama. Wewe ni mshirika wa hii kanisa, inamaanisha kuna mambo fulani Mungu amekuaminia kwa sababu ya kanisa hili. Unapokosa kuwa mwaminifu, unalemaza shughuli za kanisa hili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana mbele za Mungu tungekuwa kwenye mawe na kwenye mabati, lakini kwa sababu wasimamizi hawajakuwa waaminifu, unaona, na hema inapendeza, si kwamba hema ni mbaya, lakini inawezekana wewe ndio sababu hatujajenga. Ambia jirani yako na hatukulaumu. Hapa kuna mtu anajua mtu anajua mtu anajua mtu. Akisema tu sisi ni fulani, tuko maeneo fulani, mambo yote yanakuwa sawa sawa. Lakini shida ni kwamba watu wengine wanafikiri kanisa ni ya mchungaji. Na ndio sababu mtu anapokuwa na shida, kitu ya kwanza kufanya haji kanisani. Samahani, unajua mimi ni mhubiri wa mashambani. Sasa hivyo ndio mashambani wanafanya. Watu wa Nairobi na technology, mimi sijui vile mnafanya mambo yenu. Lakini watu wanapoona kwamba kanisa ni la mchungaji, wanakuwa wamekosea. Sasa kila kitu wakitaka kunyenyekeza mchungaji, hawatoi sadaka. Wakitaka kumuonyesha hao ndio masonko, hawakuji kanisani. Kama uko kwa hiyo huduma, wacha nikwambie, okoka leo na ukombolewe katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuwa wasimamizi ambao ni waaminifu inamaanisha tuko ni watu wa kutegemewa. Yaani kama umesimamia eneo fulani, wala uongozi wa kanisa hauna wasiwasi, unajua fulani akiwa hapo itakuwa sawa sawa. Lakini kuna wapendwa lazima akiingia hapo ndio namuona amefika. Lakini siwaoni hapa. Vile nyinyi mnakaa, kila mtu hapa ni mwaminifu. Amen. Bwana asifiwe. So kila mmoja wetu anapokuwa mwaminifu, ndipo shughuli za kanisa zinaweza enda mbele. Kwa sababu wote tuko kwenye hii kanisa na Mungu ametubariki kwa njia tofauti. Amen. Amen. Kuna watu wengine wana pesa nyingi, kuna watu wengine wana muda mwingi, kuna watu wengine wana neema tu ya kukuwepo, yani kutegemewa. Sisi wote tukiwa waaminifu, hili kanisa litajengeka na litakuwa vile Mungu amekusudia. Na ukiona Mungu ameanzisha ushirika, kila kitu kinachohitajika hapa kiko humu ndani. Na usipokiona inamaanisha yule aliyeaminiwa hajakuwa mwaminifu. Uliza jirani yako, wewe ni mwaminifu? Halo? Kama jirani yako haongei na wewe, tafuta kiti, kuna viti huku, utafute jirani uongeleshwe. Kanisani tunaongeleshana. Huo ndio ushirika wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. So lazima tuwe watu wa kutegemewa. Amen. Kama wewe ni mwimbaji, imba. Neema yako ni kuimba. Wewe imba. Wakipiga makofi, imba. Wakikosa kupiga makofi, imba. Hatuimbi kwa sababu ya makofi, tunaimba kwa sababu tumetambua hiyo ndio neema Mungu ametuaminia. Na tutaimba, na iko siku tutasimama mbele ya Mungu. Na tukisimama mbele ya Mungu tutasema kila nafasi ulionipa niliimba jinsi nilivyoweza.
Ni tu makofi wako wanapiga. Unajua kama mimi nitasema nilihubiri vile, hata amina hazikukuja, lakini mimi sikuacha kuhubiri. Niliendelea kwa sababu na mimi nataka niwe mwaminifu kwenye eneo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwenye Yohana 6 ambapo tumesoma habari za watu wanakuja mkutanoni kwa Yesu. Na Biblia inasema Yesu alipowaangalia, kumbe katika ajenda za mbingu siku hiyo mkutano kulikuwa na lunch. Amen. Kulikuwa na lunch. Mbingu zilikuwa zimeandaa chakula siku hiyo. Mbinguni ilikuwa imeandikika kwenye mkutano huo watu wangekula. Na ili hiyo ifanyike, walikuwa wametafuta mtu mmoja ambaye ni steward, akaaminiwa na samaki watano, ni samaki wawili na mikate mitano. Unanisikia? Mbele za Mungu na kwenye ufalme, hiyo tu ndio iliyohitajika ili kila mtu akule. Na ikapewa kijana fulani. Unajua Biblia inasema kulikuwa na wanaume 5,000. Na wanasema ukiona wanaume ni 5,000, lazima wanawake walikuwa 10,000 na watoto 5,000. So kwa kukisia tu inawezekana huo mkutano ulikuwa na watu 20,000, kitu kama hicho. Wakati mwingine hata mimi nashangaa Yesu. Unajua kuna miujiza ambayo Biblia haisemi ni miujiza, lakini mimi naona ni miujiza. Vile unaweza kuongelesha watu 20,000 bila microphone, mimi naona hiyo ni muujiza. Hallelujah. So mkutano umepangwa na chakula kimeandaliwa. Na kuna kijana mmoja ambaye ameaminiwa na chakula cha kila mtu siku hiyo. Ilipofika wakati Yesu akasema, hawa watu tutawalisha na nini? Na Biblia inasema akauliza Filipo. Na pale chini inasema alipouliza Filipo, si kwamba hakujua ni nini cha kufanya. Yeye mwenyewe alijua kimeandaliwa chakula kwa watu wote, lakini alikuwa anauliza Filipo ili ajue kama Filipo ameshika network ama hajashika. Amen. Walipoanza kuulizana, mimi ninaamini kwamba hata huyo kijana alikuwa amewekwa strategically karibu na madhabahu, karibu na Yesu na mali viongozi walikuwa. Ili alipoanza kusema kwamba yeye ako na samaki wawili na mikate mitano, mimi sijui kama kuna mtu alimchukua serious. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akauliza kwa kizungu, what is the point of so little among so many? Na hiyo ndiyo inayolemaza kanisa siku hizi. Tunaona kile tulicho nacho, tunaona ni kidogo sana, hata haifai. Lakini mimi kwa hii miaka nimeona mambo ya Mungu, nimeshangaa Mungu kwamba ikiwa kwa mfuko yako inaweza kuwa ni 50 bob ama finje, ni 50 bob kwa mifuko yako, lakini ikiwekwa kwa mikono ya Mungu, Mungu anao uwezo out of 50 shillings, Mungu anaweza tengeneza speaker kama hiyo. Hallelujah. Ikiwa kwa akaunti yako ni shilingi 3,000, lakini kwa mikono ya Mungu hiyo 3,000 inaweza tosha kununua plot na kujenga kanisa. Niulize inakuaje? Mimi sijui. Huyu kijana angesema sasa, unajua hii by the way angesema ni yake. Hello. Lakini mimi nafikiri huyu kijana ni kama alikuwa na ufunuo kwa kiasi fulani. Akajua hata kama na yeye alikuwa nayo haikuwa ya kwake, ilikuwa ni kwa sababu ya watu wote. Na ndio sababu walipouliza watu watakula nini, kijana alikuwa wa haraka kusema mimi nina samaki wawili na nina mikate mitano. Na habari hiyo, na ninaamini kuna mtu alijaribu kunyamazisha. Wacha nikwambie mpendwa kanisani, mtu asiwahi kukuintimidate kwa sababu ile uko nayo ni kidogo. Biblia inasema unapokuwa mwaminifu kwa vidogo utaaminiwa kwa vingi. When you're faithful with the little, you're going to be trusted over much. Shida iliyoko ni kwamba kanisani watu wengi wanaona kile walicho nacho hakitoshi. Sasa badala ya kukitoa wanaona hata haita make difference, sasa hawatoi. Huyo kijana angesema hao watu wameanza saa ya kukula, ingekuwa ni mtu kujipanga. Hata angeondoka mkutanoni, atafute kivuli mahali fulani, akae huko na akule lunch yake, na hakuna mtu angemlaumu.
Lakini huyo kijana alijiona kama steward, akajua ninacho lakini si cha kwangu. Alipopeana kwa mikono ya Yesu, Biblia inasema Yesu alipokea. Halo. Wanafunzi walisema hii ni kidogo sana, lakini Yesu alisema leta. Shida iliyoko kanisani, tunaangalia wanadamu. Hiyo ndio inalemaza mambo ya kanisa yote. Na ndio sababu nilianza kukuimba nikikuuliza, ukimuona utamwambia nini? Katika ushirika wako kanisa hii, mwisho wako kwenye picha yako Yesu yuko, ama unaona tu viongozi wa kanisa? Haleluya. Niko na microphone ya Reverend, so wacha amen zikuje. Haleluya. Wewe ni mwaminifu. Unaona Mungu katika kazi unayofanya, ama unaona uongozi wa kanisa? Ukitoka kanisani unakuja kanisani, unakuja ili Reverend asikupigie simu, ama unakuja kwa sababu una maagano na Mungu aliye hai? Na hii tunayofanya hapa haiishii hapa. Hii lazima itaishia mbele ya Mungu. Itaishia tukitoa mahesabu zetu. So eneo lolote ambalo umesimamia wewe, utambua kwamba aliyekuweka hapo ni Mungu, na hesabu utatoa kwa Mungu. Na ndio sababu baraka zinatokana kwa Mungu. Ukiwa mwaminifu utabarikiwa. Anayebariki ni Mungu. Haleluya. Mainata leo hata wewe amina haitoki bwana. Usikuje Zambezi leo. Na kusubiri tu hapo stage. Amen. Lazima tuwe waaminifu. Hii habari ya kuangaliana sisi kwa sisi inalemaza shughuli za kanisa. Mtu akiimba watu wasipiga makofi, kesho hamuoni kanisani. Na huduma ambayo ni kali sana kwenye kanisa ni hii ya vyombo. Mimi nimeifanya. Hiyo inaitwa huduma ya mtabarikiwa na Bwana. Wewe unaona ndugu ameng'ang'ana na speaker. Unaona kweli anang'ang'ana. Baadaye ya kumsaidia kubeba unamwambia Mungu atakubariki. Ama niwache hiyo story. Hello. Sisi tulikuwa kanisa fulani ambayo ilikuwa inabidi tunafika pale mapema. Na maisha tuliyokuwa tunaishi ni maisha ya neema. Kama inahitajika niwe kanisani saa 12, inamaanisha nikitoka kwangu siwezi afford luxury ya kupika chai. Kwa sababu tuliwanga na stove, na stove inaamua tu siku ile unataka kutoka, inafanya pu, inakataa kuwaka. Utachelewa ibada kwa sababu stove haiwaki. Tulikuwa tunatokea namna hiyo. Nakumbuka kuna siku moja kwenye ibada yetu kuna dada alifaint kwenye ibada. Watu wakasema leo ibada ilikuwa kali, upako mpaka watu wameanguka. Sisi tulikuwa ndani tukajua yule dada alianguka kwa sababu ya njaa. Halo. Baadaye mama mmoja akapata ufunuo. Akawa kila Jumapili akikuja anakuja na kapu la mandazi na flask ya chai. Huyo dada mpaka saa hii nikimkuta barabarani, hata kama niko na kofia natoa. Alinihudumia sehemu ambayo ilikuwa ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Hapa watu wamekaa vizuri, unaona wamekaa vizuri, lakini hao watu wamekalia mashida. Alivyosema mke wangu, watu wako na maneno. Kuna watu nyumbani hata hakuna mtu anayewaongelesha. Wengine landlord amewaongojea. Wengine hawajui wakitoka hapo wataenda kula nini. Wamekuja kanisani kupata suluhisho. Na wewe Mungu amekubariki, una uwezo wa kufanya tofauti. Lakini unakuwa tu mtu wa kiroho, ibada ikisha unachomoka. Kutoka mapema kwa ibada sio kiroho. Oh. Wacha nione kama iko kwa notes. Nisiseme kitu ambayo haiko kwa notes. Na kama haiko kwa notes, huwezi nilaumu. Nitawacha copy ya notes nikienda. Bwana asifiwe sana. Mtu yuko hapa, ametoka kwenye ushirika wa wapendwa, wa walokole, wa wateule. Hata fare ya kwenda nyumbani hana. Wewe umekalia 6,000. Hata wakati wa kutoa sadaka tunaongea habari ya kuishi maisha ya Kikristo ili Mungu aonekane. Yule dada mpaka sasa mimi nikimuona nasemanga tu, aki huyu mama alisikia sauti. Kwa sababu tulikuwa tunaumia na hakuna mtu aliyemwambia. Lakini wakati wote alipoanza ikawa tu kwenye ibada, hata saa ya kuabudu unaabudu, lakini unamuona amefika ama hajafika. Ukimuona kwa ibada sauti inaenda juu. Ukimuona kwa sababu umeona msaada wako umefika. Kwa sababu kuna mtu kanisani amekuwa mwaminifu. Hawa wanaimba hapa, usifikiri wanaimba kwa sababu wako na kila kitu. Wengine wako hapa wanaimba kwa neema, kwa imani, kwa upako. Lakini pale nyumbani jana hakula na hakuwa anafunga. Halo?
Yaani nami lazima nimalize hii ujumbe, lazima tu nimalize hii ujumbe. Amen. Tuwe waaminifu wapendwa. Si watu wote wanaweza kuwa wahubiri. Si watu wote wanaweza kuwa waimbaji. Si watu wote wanajua kucheza keyboard, si watu wote wanajua kupanga mitango, lakini hapa kuna mtu anaweza andaa mandazi, watu wa worship team na wa technical wapate kitu ya kukula. Hiyo haihitaji upako, haihitaji unabii. Na kama unataka unabii, pokea unabii, leta mandazi, watu wa Mungu wakule. Tuwe baraka mmoja kwa mwingine. Hiyo ndio ulokole, hiyo ndio kanisa. Amen. Kile ulicho nacho, kile unaweza kufanya, hicho ndicho Mungu anakuitisha. Mungu ni mwaminifu. Akikuitisha, amekupa uwezo, amekupa neema na amekupa means ya kuwa na hicho kitu. Mungu hawezi kukuitisha kitu ambacho hauna. Amen. Si ukiona mwimbaji anaanguka, na ukingoja mwimbaji aanguke hapa, nimekwambia utakutana na mwenye hii nyumba. Bwana asifiwe sana. Utamwambia nini ukimwona? Sasa ile mtu ameanguka hapa na Mungu anakuambia na wewe si unajua juzi, unajua mimi nafikiri sauti ya Mungu ni kitu cha ajabu sana. Juzi Easter tulikuwa na mkutano nyumbani. Sasa nilikuwa nimekuja nikaweka mayai mahali fulani. Na nikasikia ndani ya sauti, na sauti ndani yangu ikaniambia hamisha hiyo mayai weka maeneo fulani. Mimi nikajifanya tu, lakini hata mwanangu kuna mahali nilipika bump yote karibu 20% ikavunjika, na nikajua hiyo kweli Mungu aliniambia, nikajifanya kajeuri. Usiwe kama mimi. Sasa ile mayai imevunjika ndio unajua na kweli hii kitu si nilikuwa nimeambiwa mapema. Usingoje mtu anguka akupa ndio useme na kweli. Alafu kuna watu hata hawana haya. Sasa ile mtu ameanguka hapo watu wanakimbia wanafikiri ni ugonjwa, ndio anasema hata last week Mungu aliniongelesha nitengeneze maandazi. Na usingetengeneza maandazi, kwa nini hukutengeneza? Unataka kuongeleshwa namna gani? Unataka kuongeleshwa namna gani? Na ndio sababu wewe uko hapa ili waimbaji wapate kitu ya kukula, waimbe wakimshukuru Mungu. Kuna mtu yuko hapa ili mtu fulani aone Mungu. Ndio nakwambia kuwa mtu wa Mungu ni kuishi vile Mungu ataonekana katika kanisa hili. Lazima tujifunze kushughulikiana moja kwa moja. Wewe una kitu. Habari ya kusema sina kitu ni uongo. Una kitu unaweza kufanya katika kanisa hili. Na si lazima ikiwe kikubwa, ile kidogo unaweza. Wewe weka kwa mikono ya Mungu. Huyo kijana angesema hiyo samaki haifai, angekaa nayo. Lakini wakati alitoa kwa mikono ya Yesu, Yesu alipoibariki, unajua kitu ikifika kwa mikono ya Yesu inakuwa ni zaidi ya kutosha. Shida iliyoko ni kwamba watu kanisani vile wameaminiwa kwa sababu ya mwili wa Kristo, sasa vimekuwa ni vyao. Amen. Wanataka badala ya kumtumikia Mungu, wanataka kutisha watu na hivyo vitu. Leta vitu kanisani, watu wabarikiwe. Sadaka si lazima ikuwe pesa. Ni vizuri ikuwe pesa, lakini si lazima ikuwe pesa. Kuna mtu hapa amewacha mayai tray 10 kwa nyumba, alafu analeta so hapa. Sasa hiyo hesabu unajua haibambi. Mayai tray 10 ikifika hapa haitatoka, haitakosa, hautapata ati imeozea hapa ati sisi hatujuangi. Ikifika hapa tutajua kitu ya kufanya. Halo. Wengine wako na kuku, leta kuku. Hata usichinje, leta akiwa hai. Tuabudu na kuku. Alafu baada ya ibada Bwana atatoa mwelekeo. Somehow tu tutajua kitu ya kufanya. Uliza jirani yako, usingeleta hiyo kuku. Kwani uliambiwa sadaka lazima ikuwe ni pesa? Kama unauza mtumba, wewe leta hizo maskati. Ukileta hapa mtu wa Mungu mimi kuna wakati nilinunua shati ya 50 bob. Na nilipovaa hiyo shati, watu walikuwa wananishangaa kwa street. Hii shati umenunua wapi? Ulinunua pesa ngapi? Na mimi si kama wewe ati unasema ati nimenunua tu hapa chini na finje. Hapana, unaharibu ushuhuda. Wacha kuchoma ushuhuda. Mimi nawaambia wewe acha tu bwana, Mungu ni mwaminifu. Ununua pesa ngapi? Wewe acha. Usishughulike. Hii hata nikikwambia huwezi amini. Na ni kweli. Tuwe waaminifu. Mimi nangoja siku ile kwenye saa ya sadaka, yani watu wanaleta pesa, watu wanaleta manguo, watu wanaleta mayai, watu wanaleta, kwa sababu kama una kuku hatuwezi kutarajia ulete ng'ombe. Wewe leta kile uko nacho. Hata soda, weka soda hapa. Soda ikifika hapa tukiitakasa, Hata tukinywa haina madhara. Hiyo ndio Ukristo. Hiyo ndio kujengana, hiyo ndio kusaidiana mizigo. Amen. Kama wewe ni landlord uko hapa, sema uko na vyumba 20, sema two rooms ni fungu la 10. Kuja ambia Reverend, Reverend, mimi nina vyumba viwili, nipe vijana wawili ambao wameokoka, wataombea kwa plot, wale tenants wengine hawataleta shida. Lakini wewe badala upeane watu watakatifu wawili, unaona watakatifu hawana pesa. Sasa umejaza watu wana pesa na wana kisirani, mpaka kuna waganga hapo. Na kwa sababu analipa rent, hakuna kitu utamwambia. Pika drama zake hapo. Wewe unalala unaona unakujiwa sijui na kuku inakaa kama nyoka. Kwa sababu hiyo nyumba mbili kwako ilikuwa ni ya wateule watoke kanisani wanajua, unajua kama mtu amekulipia rent, ukifika kanisani utamuona Mungu. Hauhitaji nabii. Wakisema Mungu ni mwaminifu, nakumbuka kweli hata mahali mimi nakaa silipi rent. Unajiuliza ni kwa sababu unasema ni kanisani kuna Mungu. Hello, ambia hata nyumba tunachukua sadaka. Niendelee ama nisiendelee? Amen. Sisi ni makayateka. Amen. Kuwa mwaminifu na kile ulicho nacho. Amen. Alafu kitu cha kushangaza ni kwamba Yohana 4, Yohana 9:4. Wakati wa kumtumikia Mungu ni hakuna anayejua. Hakuna anayejua. Hello. Wewe hizo nyumba toa nyumba mbili. Ambia uongozi wa kanisa, mimi niko na nyumba mbili, ninatoa kwa sababu ya kanisa. Nyumba mbili out of 20 ikikaliwa na watu wa Mungu, hata hiyo ingine utapata baraka. Na usipo toa hizo manyumba, utajua kumbe hapo kulikuwa na barabara na wewe hukujua. Sasa ile barabara inapita, wewe si landlord tena, unakuwa ni roadside. Alafu unaleta maombi kwa kanisa, anasema bwana, barabara imenilenga tu. Barabara ilikuweko, Mungu akakupa wakati kuwa mwaminifu. Ungekuwa mwaminifu, mtu angeendelea kulala. Lakini kwa sababu umekosa kuwa mwaminifu, Mungu anasema si afadhali barabara ipite hapo, watu wengi wanapita, kwa huyu nimemwamini na hawezi kutoa fungu la 10. Toa, utabarikiwa. Toa, uwe baraka kwa mwili wako. Fanyika baraka kanisani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kwenye kanisa la kwanza walikuwa na hiyo siri, walitambua hiyo siri. Biblia inasema watu wote walikuwa na vitu vyote kwa umoja. Hakuna aliyesema cha kwake ni cha kwake. Alisema ninacho ili niwe baraka kwa mwili wa Kristo. Ukisoma pale chini inasema hakuna mtu aliyekuwa anahitaji kanisani. Wacha nikwambie kitu moja, ukweli. Hakuna kitu kinagawa kanisa kama mizigo. Hiyo nitarudia mpaka useme amina. Na kama umewahi kuwa na mzigo na ukakuja kanisani watu wanapiga makofi, wewe ukipiga mikono inakosana. Kwa sababu hata huko kanisani unashinda sasa hii rent. Na huyu jamaa akisema anakuja kweli akosangi kukuja. Watu arukia Yesu na huyu landlord kweli. Kwanza yote kaiteka ni mbaya sana. Hata afadhali yule wa kwanza. Sasa sisi tuko hapa tunasifu Mungu, lakini wewe kwa dunia yako. Kwa sababu ni ukweli unaokusubiri pale nje. Sasa hata wakisema piga makofi unasema lakini na last month nilijaribu. Kanisani saa ya kuabudu sasa ndio nakaa chini, sasa ndio inakukalia vizuri. Nasema na kweli hawa watoto niliwaambia hapa, nafikiri kuna mzee fulani aliambiwa aombee sadaka. Unajua, unakumbuka hiyo story? Sasa mzee akawa ametuma kijana wake kwenda kumuuzia maharage. Alienda kwenye ibada, akienda kuombea sadaka akakumbuka, na watoto wa siku hizi huyu atanigonga huyu. Bahati mbaya ama bahati nzuri, wakati anaitwa kuombea sadaka ndio alikuwa anakumbuka, haya haya haya, hata sikuuliza bei ya maharagwe, sasa nijue nangojea pesa gani. Aliposhika microphone alichosema akasema, hivi kweli bei ya maharagwe ni pesa ngapi? Kwenye microphone badala ya kuomba. Huo ndio uzito wa mizigo. Mtu akiwa na mzigo, usidharau mzigo. Mizigo inaweza badilisha vile unatembea. Itabadilisha vile unaomba, vile unaabudu. So kanisani tukikosa kuwa sensitive, watu watakuwa wanafika kanisani lakini hawako kanisani. Ndio kimwili yuko kanisani, lakini kwenye mawazo yake yote yeye anafikiria kinachomsumbua. Bwana asifiwe sana. Mimi ninangoja sana siku ile tutashirikiana mpaka kwenye mizigo. Amen. Hello. Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu kanisani Mungu akikutendea, kutoa ushuhuda ni rahisi sana. Tena ukinyimwa nafasi unakasirika. Kwa sababu kuna kitu umetendewa unataka kusema na umenyimwa. Lakini kile nimejionea kwa hii miaka mingi, nimeona kanisani mtu akianza kuwa na shida kabisa, shida imkalie vizuri. Kama alikuwa anakaa hapa kama elder, akikuja hiyo Sunday nyingine utamwona hiyo kiti ya pili. Siku hiyo nyingine atakalia pale kwenye maeneo amekaa. Kidogo kidogo akaa hapo kwenye mzame. Siku nyingine unamwangalia kanisani haumuoni. Wakati kinaharibika tunaendanga reverse, tunaendanga pole pole, hata tukanyagi mafuta. Tunaenda tu pole pole. Mpendwa alikuwa anaimba haimbi sasa, alikuwa anatoa hatoi sasa. Kumbe amelemewa na mzigo. Ni kwa sababu kanisani tumeona kwamba kusema shida yako ni kama hujaokoka vizuri. Ndugu, unaweza kumejazwa na Roho Mtakatifu na una hela. Petero kuna siku aliulizwa pesa akasema mbele ya Mungu mimi sina pesa. Hello? Lakini kile niko nacho nitakupatia. Na akasema kwa jina la Yesu simama na utembee. Kukosa pesa haimaanishi hujaokoka vizuri. Ukitoka hapa uende kulala njaa na hujaambia mtu, wewe ni mwenye dhambi. Na unajiroga mwenyewe. Ambia jirani yako acha kujiroga. Tuongee, tuwe na ushirika. Ushirika ni tunashirikiana kwenye ushirika, hakuna mipaka, hakuna kinacho. Yaani kama unatembea kwenye mwangaza watu wanakujua, watu wanakuelewa. Kanisani hatuna haya. Hello? Hatuogopangi, hatuna aibu katika msalaba, hatuna aibu. Tunakuja vile tuko. Yeye alisema tukuje na mizigo yetu. Njoo vile uko. Natokea vile uko. Sasa shida watu wa Nairobi, unajua hii ni capital city. Watu wamekuwa civilized mpaka upendo umeondoka kanisani in the name of civilization. Niendelee. Kuna ndugu ukitoka hapa ukienda kwake dakika 3 umefika kwa nyumba. Amekuwa kwa hii kanisa miaka 4. Hakuna mtu anajua kwake. Huu si ushirika. Lazima tujuane. Lazima tuelewane. Lazima kwenye kanisa la kwanza mimi sijui. Biblia inasema kila mtu alipewa kulingana na hitaji lake. Kila mtu alipewa kulingana na hitaji lake. Na usiniambie wale jamaa walikuwa manabii wote. Kuna mtu ilikuwa inabidi anasema anajua sasa nisiposaidika hapa hakuna mahali nitasaidika. Anasema Bwana asifiwe sana. Juzi tuliwekelea mtu mgonjwa na akapona, Bwana asifiwe sana. Lakini nyumbani leo jioni ni haleluya. Sasa kama wewe ni sharp unasema hapo haleluya, hapo ya ni kaunga. Na wewe una uwezo wa kununua kaunga. Sasa badala wetu jaza hiyo ya pia ndugu Ruabe aende akanunue kaunga. Hii maisha tunaishi one day at a time. Unajipanga ni kama utaishi miaka 58. Nani alikwambia hatutakuwa hapa 2020, oh, 2075? Si lazima uwe hapa. Na hata ukiwa hapa utakuwa ni challenge fulani. Tuwe na ushirika. Tuongee wapendwa. Ongea. Si lazima uongee na kila mtu. Kama ni mtu wa kuongea, enda ongea na elder mmoja, mwambie bwana, mimi nimeokoka lakini kwa kweli sijakula siku 3 na sikufunga ndugu. Wewe ondoka hapo umwachie. Mungu anaongea. Mungu anaongea. Kuna mtu hapa anashindwa, aliambiwa abebe unga akasema, sasa kanisani na sijaiona sasa unga kwanza. Unafikiri kutoa unga sadaka ni kuwa mlui? Sorry. Toa kile ulicho nacho kitafaidi mtu hapa. Hello. Bwana sio sana. Hata stock unaweza toa 10%. Hata kama unauza miguu ya magari, leta tairi mbili hapa. Hapa kuna ndugu anaendesha gari hiyo size kabisa. Afadhali akulipe polepole, tujenge ufalme. Tusaidiane. Hiyo ndio ulokole wapendwa. Hivyo ndio watu wanaona Mungu. Wewe unafikiri utatokewa na malaika? Itakuwa ngumu sana. Ishi maisha yako mpendwa aone Mungu. Bwana asifiwe sana. Ili tukisimama mbele za Mungu hatutaaibika. Unasema Mungu, kile nilikuwa nacho nilitoa. Mimi nilikuwa tu na samaki wawili na mikate 5. Hata kama kulikuwa na watu 5,000, mimi sikujali, nilitoa. Na nilipotoa kwa uaminifu, uaminifu wa Mungu ulipodhihirika, kila mtu alikula na akashiba na ikabaki. Sisi, nimekwambia sisi ni mwili wa Kristo. Wengine ni mikono, wengine ni macho, wengine ni miguu. Sasa mguu, mtu ambaye mguu wake haufanyi kazi anaitwaje? Hakuna Waswahili hapa. Anaitwaje?
Hello. Kanisa ikiwa na watu ambao si waaminifu inakuwa kanisa kilema. Kama mtu anatoka hapa anaenda kuomba msaada huko nje, hii kanisa, ambia jirani yako acha kulemaza kanisa. Wewe leta kaunga sisi tukule, na wewe utaletewa kitu fulani. Bado ukiwa na unga ni unga tu, unaishia unga. Unalalia unga, unaoga unga. Hello? Hello? Bwana asifiwe. Mbinguni tunaenda, haina wasio mbingu tunaenda. Kazi ni kukaa hapa. Kazi ni kukaa hapa katikati ya wapendwa. Kazi ni kupenda watu wa Mungu. Kwa sababu kama upendi watu wa Mungu, wewe unapenda nani? Na Paulo anasema kama si kwa upendo ni bure, ni makelele. Mimi nawaambia hiyo kweli kwa sababu nawapenda. Halo. Ninawapenda. Amini, nakupenda. Mimi nakutakia mafanikio. Nakwambia ujazwe roho ndani ya moyo, ujazwe pesa ndani ya mfuko, ujaze maarifa ndani ya kichwa. Ili ukitembea hii Nairobi unakuwa suluhisho kile mahali unaenda. Hiyo ndio maombi yangu, hiyo ndio nakutakia. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaanzia mahali fulani. Ambia jirani yako lazima ianzie mahali. Na lazima ianzie wakati fulani. Si leo hiyo ni hiyo siku basi. Fanya uamuzi, utakuwa mwaminifu. Mungu haitishi mambo mengi, anaitisha tu kila amekupatia. Na tukiwa waaminifu na kile tumepatiwa, kanisa la Kristo linaenda mbele. Bwana asifiwe sana. Ninapomalizia, ukisoma kwenye verse 47 ya Matendo ya Mitume mlango wa 2. Hapa nimeona kumbe niko kwa TV na sijioni. Sasa nimejiona kama ibada inaisha. Tafanyaje? Haya. Matendo ya Mitume 2:47. Inasema praising God and enjoying favor with all people. Hello. Wakati hakuna hitaji kanisani, basi ndio utaona watu wanakuwa uhuru. Ukiona mtu aruki, si kwamba hapendi Yesu, ni anapenda Yesu, lakini sasa landlord anamsubiri. Na huyo caretaker achelewangi hata Jumapili, macaretaker wengine hawafanyi. Huyu wa kwetu hata Jumapili yuko kazini. Akisema anakuja anakuja. Ukiambia aruke, anakumbuka caretaker anamngojea, anasema huyu mhubiri apeleke peleke hiki kitu, labda nitapata caretaker ameenda. Alafu inasema kitu cha ajabu sana pale chini. Inasema and the Lord added to their number daily those who are being saved. Kanisa kukua ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye analeta watu kanisani. Unanisikia? Haleluya. Wakati mazingira yako mazuri humu, watu wanapendana, watu wanajaliana, watu wanashughulikiana, hakuna anayeondoka, na wote wanashughulikiana kwenye upendo. Mungu ataleta watu wake hapo. Kwa sababu watu ni wa Mungu. Mimi nilikuwa nauliza wapendwa mahali pengine, wewe ukajua hiyo shule walimu wanapiga watoto sana, utapeleka mtoto wako huko? Ama ukajua kuna sisi siku zetu ilikuwa inaitwa monolizing, sijui siku hizi inaitwaje. Zamani ukienda form 1 unapata mtu anavaa kiatu yenye amevaa wiki tatu inanuka kama sewage. Anakutolea, anakuambia pigia mama yako simu. Sasa anapiga kwa kiatu. Na lazima utoe story, ambie mama, hi mama, how are you? Kwa kiatu ambayo inanuka. Hiyo ni monolizing. Sasa hiyo nimefika. Nilikuwa nasema nini ndio nikaenda huko? Nilikuwa nasema nini ndio nikaenda huko? Bwana asifiwe sana, hata mimi nimesahau. Sasa wakati ukisikia hiyo shule watoto wanakuwa monolized, wewe utapeleka mtoto wako form 1 huko? Hata mimi siwezi peleka. Kwa sababu gani? Umelipa karo alafu mtoto wako anapikwa, anakuja nyumbani na maalama hazieleweki. Alafu ukiuliza administration unaambiwa watoto lazima wakisocialize, lazima hapana, mimi sijaleta mtoto wangu hapa socializing, nimeleta asome. Na lazima mazingira yakuwe sawa. Sasa kama wewe na mimi ambao ni wanadamu tuna mapungufu, unatoa mtoto shule kwa sababu ya shida huko ya monolizing, wewe utafikiri Mungu ataleta watu kwa kanisa yenye watu wanadungana kama karungu yeye? Nasikia inaitwa karungu yeye. Unajua karungu yeye ni porcupine, eh? Sasa porcupine iko na porcupine, hata akikusalimia anakudunga. Hata kama alikuwa na joke anakudunga. Wakati kanisa kuna vidonda vingi, watu wana bleed, Mungu hawezi leta watu hapo. Kwa sababu gani? Mungu anataka watu wake wakuwe salama. Kanisa la kwanza walipoandaa mazingira yakawa mazuri, watu wakawa wanashughulikiana, watu wakaanza kuthrive, watu wakaanza kunawiri. Yeye Mungu mwenyewe Ndiye aliye anaongezea kanisa kila siku tena watu wanakuja wapya. Watu wanatafuta mahali pa upendo. Watu wanatafuta mahali pa kuaminiwa. Watu wanatafuta mahali pa kujengwa. Hello. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu hapa lazima iwe ni mahali ya kujengana. Hii ni arena ya neema. Kwenye arena ya neema yote yanawezekana. Hata kama hujui, neema ambayo iko hapa itakuwezesha. Kwa hivyo simama umtumikie Mungu. Toa kile ulicho nacho kwa uaminifu na Mungu atakubariki. Ili tukishatengeneza mazingira hapa, watu watakuja, watu wako. Shida ni kwamba wakati mwingine mazingira ni ya kupima sana. Kuna wakati nilienda mkutano zamani sana, nikiwa ndio nimeokoka. Mimi nilikuanga na moto tu, lakini sikuwa mjasiri. Ukiona nikicheza saa ya praise unafikiri najua kuhubiri. Kumbe mimi kucheza tu nilikuwa na kucheza wakati huo. Sasa tukaenda mahali fulani mkutano tukiwa college. Hapo mbele nikashughulika sana. Jumapili saa ile kila mtu watu kama 4,000 5,000. Sasa nimehama nimeenda huko nyuma. Ndugu akaniambia, mwenye anaongoza ibada akasema, huyo ndugu ako huko nyuma ndiye ataomba maombi ya kufungua mkutano. Imekuwa karibu miaka zaidi ya 30 something. Lakini huyo ndugu ni vile tu sijamuona. Ninaona alinionea sana. Lakini amenipa kitu ambacho siwezi kubeba. Hello. Haifai kuwa hivyo kanisani. Mtu akitoa ushuhuda ambayo ni boring, usikae umeboeka. Wewe mchangamkie kwa neema kwa sababu yake ya kumtia moyo. Hello. Ili kesho yake akitoa ushuhuda na baadaye umrekebishe, mwambie by the way, ukitoa ushuhuda mzuri unafanyanga hivi. Unamuonesha. Sasa wewe badala ya kurekebisha mtu unaboeka tu na usuluhishi. Hello. Bwana asifiwe sana. Kama upendi vile mpendwa anavaa kanisani, wacha tu kukwazika, unafura ukimuona unaangalia huko. Ongea na yeye. Ako na sababu vile anavaa hivyo. Si nilikwambia wewe unauza skati na umekataa kuleta kanisani. Si mtu anavaa kile ako nayo. Kama vile ukuja kanisani unaenda kwa jirani unamwambia jirani unisaidie longi ya white niende kwa ibada. Hawezi kupatia. Sema ninavaa ile niko nayo. Kama upendi wewe nipe ile inapendeza. Tuwe na ushirika. Hello. Tukiandaa mazingira hapa, Mungu ataleta watu. Kwa sababu Mungu anataka watu wake wa Kilani wanakaa mahali ambao ni salama, wanachipuka, wananawiri, wanafanikiwa. Leo Mungu anakuita kile ulicho nacho. Ni nini umekuja kufanya kwa hii kanisa? Ni nini Mungu amekuleta hapa kufanya? So fanya uamuzi leo useme, mimi hata wakicheka mimi nitatoa. Hapa kuna waimbaji wa ajabu, lakini kuna siku fulani aliimba kwenye ushirika fulani, watu badala ya Mungu, badala ya kuimba ushirika mzima akajiambia mimi niimbe tena, mimi kanisa siwezi. Sasa yuko hapa ni mwimbaji mzuri, lakini alikosea tu kidogo akianza. Unajua kuna mahali nilikuwa, unajua hii mambo ya keyboard lazima kuwe na key. Ukipiga off key, mtu wa keyboard mpaka anashika kichwa na watu wote wanang'ang'ana. Unafikiri mtu ataimba tena? Hello. Tuandae mazingira watu wa Mungu wanawiri. Amen. Ili Mungu alete watu kanisani. Bwana asifiwe sana. Muda wetu umeenda. Unaweza simama. Unaweza simama. Worship team sijui kama wamerudi, wako nimewaona. Nataka tuimbe tuambie Mungu atusaidie. Tunapoimba Reverend atakuja kumalizia. Ambia Mungu akuinue, akusaidie. Haya mambo tunayosema kupenda na kufanyika baraka kanisani inagharimu neema ya Mungu. Inagharimu msaada wa Mungu. Kwa nataka uambie Mungu akusaidie. Ee Bwana uniinue.
Nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima